Unamwambia asifike Meru. Hii ni ukabila kiwango gani? Mimi najiuliza hivi, Mr. Speaker, mada yangu iko hivi. Na yeye akimwambia asiende Uasin Gishu.
No!
Tuko na Kenya hapo ama ni ukabila?
Gachagua anajua sisi ni wa Raila. Mada, Mr. Speaker.
Ah, Moshi tulia bwana. Moshi.
Spika, niko na mada moja. Tumekuwa kwa election ya AU ikaisha, baba amekaa Dubai, ameingia leo na ameshuka Mombasa, na baba aliongea akasema haezi ongea sana, anataka asikize ground. So mimi nauliza, baba anataka asikize ground gani?
RUTO must. Hapana.
So ni hizo mbili.
Wewe angalia tu ukabila yenye umeweka hapo.
Hizi mada mbili ambazo zimeletwa nimezitamani sana, nimezitamani sana kuanzia jana. Jana pale Meru niliona the former deputy president akijaribu sana kulecture the people of Kenya and also the government of the day, Mr. Speaker. Na nikakaa chini nikajiuliza maswali mengi sana. Swali la kwanza nilijiuliza, Rigathi Gachagua aliambia Raila Amolo Odinga kwamba maandamano inaharibu mali ya watu, maandamano inaleta vifo. Jana anakuwa mtu wa kwanza anaambia watu wa Mlima Kenya kwamba ati mama akitolewa kwenye uongozi waandamane. I'm very much interested and I'm very much waiting to see Gachagua akipiga kipenga akiambia watu wa mlima waende kwenye maandamano, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tulikuwa mahali hapa na tukasema kwamba Gachagua mambo yake imeisha, Mr. Speaker, na tukaelewana hapo hivyo. Yeye kama amekaa mahali akiomba akiangalia mlima akisema kwamba ati Raila Amolo Odinga ataenda kuungana na ile grupu yake is wasting time, Mr. Speaker. Raila Odinga akikaa mahali leo hii anakumbuka kabisa na anafikiria jinsi ambavyo wale watu wa Mlima Kenya wamemfanya, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli. Watu wa Mlima Kenya wasikuja kusimama mahali hapa wanakudanganya, wanakuja kudanganya Mr. Raila Odinga, Mr. Speaker. Tuelewane hapo vizuri kabisa. Na akija kutuambia kwamba ati Kindiki anabeba watu akipeleka Karen, akipatia 5,000 akiwadangana uongo.
Achol con man.
Yeye amekuwa kwa hii serikali, kwa hivyo pia alikuwa muongo. Akuja ambia watu wa mlima kwamba yeye alikuwa muongo wa kwanza. That's the reason why Kindiki is lied to the people of Kenya, Mr. Speaker. Tuelewane hapo hivyo. Asikuja kudanganya Wakenya. Na leo hii watu wamerefuka, Mr. Speaker. Watu wamerefuka, they know what's supposed to be done and they know what to do and they know when they will do and at what time they will do it, Mr. Speaker. Kwa hivyo yeye ajipange na tutakutana na yeye 2027, haiko mbali, Mr. Speaker. Yeye ajipange akuje. Yeye watu waka mlima wamfuate, wafuatane na yeye waende vile wanataka kwenda, Mr. Speaker. Lakini mambo ya kuja kupiganisha wananchi, Mr. Speaker. Kama mama alifanya makosa, JSC itaamua na itafuata mkondo wake, Mr. Speaker. Sio mambo ya kutuletea siasa wakati huu, Mr. Speaker. We have no problem with Martha Koome, Mr. Speaker. Kama alifanya makosa, kama amekula ufisadi pale ndani mwa machache wote wamekula ufisadi, it will be known, Mr. Speaker. Na kama walikula ufisadi, will cut the cross. Wabebe msalaba wao waende. Gachagua alifanya makosa, alibeba msalaba wake akaenda. We have no problem with the people of Mount Kenya. Wao kama wanafikiria kwamba what is telling them is the right thing, they have all the right to follow them. Wamfuate, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya kwamba Gachagua ni mtapeli, mtu muongo, anastahili kudanganya Wakenya, Mr. Speaker. Asikuja kudanganya Wakenya wakati huu, Mr. Speaker. Asikuja kutuambia mambo na ukabila, asikuja kutusi Wakenya, asikuja kutuambia mambo ambayo haistahili, Mr. Speaker.
Mwalimu, utakubali information.
Tumekuwa hapa Kenya, tumekuwa tukifuatilia, Mr.
Kuna information.
Speaker.
Mwalimu, Mr. Speaker, nataka kuinform tu mwalimu kwa dakika moja. Mr. Speaker, mimi najua Gachagua ako na uchungu. Kwa sababu gani ako na uchungu? Gachagua alienda kwa ballot na Ruto. Na the same same huyo Martha Koome mwenye sahi Ruto anatesa, mwenye sahi Ruto anaona Martha Koome sio kitu kwake. The same huyo Martha Koome ndio Raila Odinga tulibeba evidence trailer mzima na kanda moja, trailer na kanda tukapeleka. Alafu Martha Koome siku ya kuruli, nilikuwa nimekaa kwangu kwa kiti, nimejua tunaenda election nyingine. Hiyo tulikuwa na evidence. Mama Soweto akatoa evidence yote, kila kitu. Martha Koome alisema hotea Hot air, hot air, hot air, hot air, hot air, hot air. Mpaka dakika ya mwisho alisema ni hot air. Ikaonekana Gachagua na Ruto wakule Biblia kama president na deputy. Ni nini hiyo Martha Koome amefanya saa hii yenye Ruto ameona ni mubaya asimalize tamu yake kwa hiyo kiti? Tuambie kama we mwalimu ambaye you are very learned person, you are learned person, can you explain the flow? Explain the flow. Martha Koome ni nini amefanya kitu mbaya saa hii imegeuka Ruto amtaki? I give you the chance to explain the flow. Take.
Thank you, Speaker. Thank you.